Bismillahi rahmani rahim. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man da'a bisunnatihi waqtafa atharahu ila yawmiddin, amma ba'd. Marhaba bikum, ahlan wa sahlan wa marhaba kwenye kipindi chetu cha Jukwaa la Maimamu, na kama tunavyoendelea katika mwendelezo wetu Jukwaa la Imamu, hili ni kipindi kimeandaliwa na CIPK Nairobi County kwa kuzungumzia matatizo na changamoto wanazozipitia maimamu na kuwaeleza maimamu wenzetu namna ambavyo wanaweza kujiondoa katika matatizo haya ili kazi ile wanayofanya dawa ya kufikisha ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala uweze kuwa murua kabisa kwa wasikilizaji na waumini musallina msikitini, majirani, jamii ambaye imewazunguka na wao mwenyewe binafsi na familia zao. Leo insha Allah niko na ndugu yangu atajitaja jina lake na pia na nafasi yake katika CIPK, tukiendelea biaunillahi azza wa jalla, falyatafadhal mashkur.
Ahlan wa sahlan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa majina ni ndugu yenu Uthmani Abdallah Darwesh, katibu mkuu katika baraza la maimamu ya tawi la Nairobi.
Naam, na mimi mwenzenu Abdallah Shaaban Hassan, na mimi ni amir da'wa katika hiyo CIPK na tawi hilo la Nairobi. Ndugu yangu ya Uthman Abdallah,
Naam, Sheikh.
kwanza tunaendelea na changamoto wanazozipitia hawa maimamu wetu katika kazi zao za kila siku. Leo tunataka utueleze huyu imamu katika kazi zake anazozifanya kila siku mbele ya waumini, ana pale viongozi wanao mwangazia katika kazi anayofanya, ana wale musallina ambao wamemthamini wakamkabidhi roho zao. Ana wale pia kama nilivyosema wakazi, hata wengine wasiokuwa hata Waislamu. Lakini imamu anapitia changamoto na matatizo, mara kukataliwa pale au kudharauliwa pale, na wakati mwingine hata anaweza pia kuumizwa imamu. Hebu tueleze jambo hili limekaaje kulingana na maoni yako na maoni ya Uislamu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalam ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd.
Sallallahu.
Kama tunavyojua, imam ni daia na ni ustadhi na ni murabbi, yani mlezi.
Naam.
Katika changamoto zinazomkumba kabla hii, kuna changamoto ile qillatu alwasaili da'wiya, kwamba uchache wa mapembejeo ya da'wa, yani zile njia za da'wa, da'wa communication, zile njia nzuri azijue, kwa sababu tunavyojua hii da'wa inataka mipangilio, inataka wasaili da'wia ni nyingi.
Ndio. Sawa.
Kuna vitabu, kuna audio, kuna video, kuna communication. Mara nyingine huyu imamu anataka ende mahali akafanya dawa yake pale, walinganie Waislamu, labda jinsi atafika kule pia Anashindwa.
Anashindwa kusema.
Na mara nyingine anajaribu kuelezea watu wake wa msikiti nini, hawashughuliki.
Ndio.
Bwana wanaambia wewe bwana ni imamu, imetosha. Wetu imetosha.
Umeandikwa hapa, fanya hapa hapa. Ndio.
Kwa hiyo zile wasail ambazo zinatakikana, zile communication ni muhimu sana.
Naam.
Zi nini na lau tunatamani ingekuwa Waislamu kila mji wanashirikiana kuhakikisha zile wasila au zile njia ambazo huyu imamu au shekhe zitampa nguvu kwenda kufanya dawa.
Naam.
Kwa hiyo 90% zimepungua.
Tayeb.
Sasa hii lazima watu wafanye bidii zipatikane ili huyu imamu aweze kufanya dawa yake.
Naam.
Si hiyo peke yake, hata imamu za kuta yeye ni mwalimu. Unaenda classroom pale unaona class chenye kichafu, mahali watoto wanakaa wachafu, hakuna chalk, hakuna nini, hakuna nini. Sasa anazidi kuvunjika moyo.
Ndio.
Baadaye aendelee aone sasa mashallah vitu vyote vimeletwa hivi, naendelea na vizuri ili dawa iendelee, ili watoto waweze kusoma.
Ndio.
Lakini hayo yote mara nyingi yanapungua.
Kwa hivyo kwa maoni yako imamu ametelekezwa katika ili kabisa kutekeleza neno.
Ametelekezwa katika kutekeleza nini. Naam. Naam Sheikh.
Tayeb, basi huku ndio kukataliwa kwa imamu na anavunjwa nguvu kwa njia moja ama nyingine. Sasa tumshauri vipi, yeye afanyaje? Yeye tayari amekwishafika pale, ni imamu. Moyo wake ana uchungu juu ya umma. Wale watu amewakuta ni watu wana mashida, ubakhili, hawaelewe, wengine ni dhufu, pengine hajaelewa imani zao imamu, lakini ni wajibu wake kufikisha ujumbe pale, kwa sababu ana uchungu na pale painuke paeleweke. Tumshauri afanyaje basi?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Jambo la kwanza ambalo lafaa tumshauri, yastain billah, atake msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, awe na ikhlas, awe na ukweli, asilalamike, amke usiku amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. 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 Allah. Naam, naam.
Kisha ajaribu kutafuta washauri kwa wale watu ambao wanaona wameelekea.
Ndiyo.
Manake haiwezekani katika mji wakawa watu wote wazuri au watu wote wabaya.
Ni wabaya. Haiwezekani.
Lazima kuna yule mmoja mmoja unaona huyu mtu katika musallin anaelewa, anafikiri.
Katika musallin ndio.
Sasa unajaribu kutafuta ushauri kwao na kuwapa plani zako, kwamba plani yangu ni hii, ni hii, ni hii, ni hii, ni hii, nataka msaada wenu.
Naam. Tayeb, tayeb. Ndio.
Na kuanza strategy plan ile alianza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Rasul sallallahu alaihi wasallam alipoanza da'wa alimfikishia mkewe Sayyidatu Khadija radhiallahu anha akiwa wawili, akaenda tena kwa Ali bin Abi Talib akiwa kijana na Zaid bin Harith, akaenda tena kwa Abu Bakar, hivyo hivyo Abu Bakar akaita kina Abdurrahman bin Auf, Uthman bin Affan, Talha wa Zubair, wote wakaja mara moja, ikawa namna.
Sallallahu alaihi wasallam. Radiyallahu anhu. Naam.
Kwa hiyo fikra yoyote nzuri usivunjike moyo, yatakikana uende pole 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 pole, bila ya kufanya tashaddud au kulegeza kupita kiasi au kuwaridhisha watu badala ya kumridhisha nani? Allah subhanahu wa ta'ala.
Awe wasatia.
Wasatia. Naam.
Tayeb. Barakallahu fik Sheikhuna Al-Fadhil. Sasa imamu nadhani ewe ndugu yangu unayonisikiliza imamu, hata kama umetelekezwa katika msikiti au area unafanya kazi, Sheikh amekupatia nasaha na zitekeleze, zitilie, zifanyie kazi, huenda Allah akaleta nusra, kwa sababu hiyo ndiyo njia waliopita anbiya wal mursalin, pia hata na aimatul muhtadin. Sheikhuna Al-Fadhil, lakini huyu imamu inafika mahali sasa amedharauliwa sasa. Huenda akawa amejipinda kweli, ameamua ya kwamba acha mtegemea Allah, amefanya jambo lolote. Hawa sasa yanahusiana na wale musallina, watu wa kamati ya msikiti, wale watu ambao wana chao pale karibu. Je, tuelezeje? Kwa sababu hiki kipindi chetu japo ndio tunazungumzia imam, lakini wale musali, wale watakayetazama kipindi chetu hiki na kutusikiliza, wasikilizaji wetu wapendwa na watazamaji wapendwa, tuwashauri vipi yani imamu huyu waweze kumsaidia vipi aweze kufikisha ujumbe wake na risala yake?
Badala ya kumudharau na kumuona ni mtu duni na kumuona ni mtu hana ilmu, ni mtu hana fikra, tuwashauri vipi?
Bismillah. Ndio, bismillahir rahmanir rahim. Zana mzuri kwa imam ni kwanza ilmu na hikma.
Naam.
Popote pale, kabla hujakuwa mwalimu, kabla hujakuwa daia, kabla hujakuwa imam, yatakikana ufanye dirasa, ufanye research. Watu ambao naamiliana nao ni watu aina gani? Umefahamu? Ukishajua ni rahisi kukabiliana naye. Mara nyingine kuna maduati, hasa wale wadogo wadogo maimamu, wanapupa, anaenda mahali anajipiga kifua, mimi ni salaf, mimi ni Daudi, nini nani nini.
Ndio.
Sasa tayari ameweza kutangaza vita. Nakumbuka hata Sheikh Uthaymeen rahimahullah, nilimsikia siku moja akisema katika kufanya da'wa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya da'wa, da'watul Islam, waraditu lakumul islama dina.
Rahimahullah ta'ala. Sallallahu alaihi wasallam. Dini.
Sasa anasema hii kujiita sijui mimi nani, mimi nani, hii ni bid'a. Kama ingekuwa ina kheri basi Rasula ingefanya na hiyo njia, ingesema mimi ni ahli sunna wal jamaa, mimi nani.
Angefanya Rasul sallallahu alaihi
Sasa mara nyingine unafanya watu wasipate faida kwa sababu ushajiita wewe ni nani.
wasallam. Ni nani?
Lakini ukisema mimi nafanya dawa kwa ajili ya Uislamu, dawa kwa ajili ya mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni rahisi kuingilia wale watu. Sheikh rahimahullah nilikuwa nimemsikia akisema ukianza kufanya dawa kwa majina jina, mimi sijui Firqatun Najia, mimi sijui Salafia al-Jadid, mimi sijui nini, anasema hiyo ni bid'a, kwa sababu Rasul sallallahu alaihi wasallam dawa yake alilingania watu katika Uislamu, qulu la ilaha illa Allah tuflihun, kisha akawafundisha mafunzo ya dini, mfumo wa maisha ni upi. Kwa hiyo imamu, ili watu wamsapoti, wana haki wasimdharau, manake kuna ile asukhuria mara nyingi iko.
Wasimudharau,
Mimi ni kumoja nilienda sehemu niliswali, mtu mwingine alimuona mmoja amevaa kanzu anaburuta kanzu ile, akamwambia hapana, mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hufai kuburuza kanzu iwe juu.
sallallahu alaihi wasallam.
Yule bwana kwa hasira, na pia amesoma dini lakini afuata, akasema basi mimi nitakuwa navaa chupi.
Astaghfirullah.
Wallahi, yani ile hasira avae sasa underwear.
Ya.
Unaona, akamwambia shekhe, hii huenda ikakutia katika kufuru. Ile sukhuria, huyu bwana amemwambia avae kanzu isiburute, yeye anamwambia basi kuanzia leo mimi nitavaa chupi. Yani mtu ni wazimu kwani avae chupi peke yake? Yo, kwa sababu hataki. Lakini watu kama hawa pia yatakikana uwaelimishe kwa hikma.
Naam.
Kwa hiyo wale wanaoswali pia wanafaa kuunga mkono imamu katika yale mambo ambayo yanawanufaisha, wamuunge mkono kila njia zote ili Uislamu uende mbele, kwa sababu Uislamu msikiti mara nyingi ni projekti ya Waislamu.
Ndio.
Kila mtu ana haki msikitini kuswali, ana haki msikitini kusoma Qur'an, ana haki. Sasa ni rahisi, alhamdulillah, kuna misikiti mikubwa mikubwa kama Jamia, alhamdulillah, wana management, kuna masheikh, kuna nani, mashallah, wanapanga mambo ya da'wa.
Naam.
Lakini unafika msikiti, imamu kila kitu ni yeye, yeye ndo mpangaji, yeye sijui nini. Sasa akienda na maji itakuwa imeharibu pakubwa sana.
Kabisa kabisa.
Naam, kwa hiyo wale wanaopenda kheri nini. Alafu ya mwisho pia nzuri katika suala kama hili, imamu atakikana, ikiwa ni imamu ana dini na istiqama na msimamo, atayarishe wanafunzi wake kuanzia chini mpaka juu.
Naam.
Yani mfano anaanza kuwafundisha kama watu wakubwa polepole polepole Qur'an,
Kwa hivyo anaweka manhaji zake.
manhaji yake msingi mzuri anaweka, mashallah, wanasoma hadithi 40 Nawawi, wanasoma aqida, khudh aqidataka, yani kidogo kidogo, at least wewe umewacha sadaqatun jaria.
Yes, kabisa. Naam.
Unajua hata mimi siko hapa Nairobi ishawahi tokea msikiti sehemu imamu alikosekana, watu wakaswalia dhuhuri. Kwa sababu gani? Imamu hakuweka msingi kwamba
Hakuweka msingi, hana mtu wa yani wa kutekeleza kazi zake, wa kumassist yana.
muasisi he. Sasa ile inasaidia ule mujtama kuwalea, ndio inaitwa tarbia.
Naam.
Ndio hata mwalimu kwa lugha ya Kiarabu anaitwa murabbi.
Murabbi.
Murabbi ni mlezi, kwamba mtu analea watu katika malezi ya Kiislamu, malezi ambayo anaridhia Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Kwa hiyo imamu pia asichoke, ataka aweke msingi mzuri. Naona.
Naam.
Naam, shekhe wangu.
Jazakallahu khair, jaza Sheikh.
So hawa watu ambao ni musallina wanafaa kumwelewa imam pale ni msomi. Kama ulivyosema, labda aweze pia naye kuonesha usomi wake, kuanza kulea watu pale. Maana yake maimamu ni arabaniyin, ni walezi, ambaye ni murabbi ni huyu ambaye ni mmoja. Wafahamu ya kwamba shughuli nyingi, hata mimi ninavyokumbuka, nakumbuka kama 1997 1998 kitu kama hicho, hapa ndio tulikuwa tumeanza, wengine ndio tumetoka nchi tofauti, tukija katika tumefika Nairobi na tukawa ni wenye kuanza harakati za sunna na nini. Hakikatan mashekhe wameanzisha vitu vingi unavyoviona hapa vya Kiislamu, hizo harakati za nini halal certificate, hizi za marriage in Islam kama zile zilikuwa hapa KCIU, hizo za nini mengi sana, na mashallah unaona bado yana nini yana hata makadhi. Wakati tulikuwa mchakato wa katiba, mashekhe walifanya kazi kubwa sana. Nakumbuka tukiwa kesi hayo, nakumbuka ile ya Sheikh marhum Sheikhuna marhum Sheikh Salihu rahimahullahu taala, tulifanya civic education maimamu kabisa, tukazunguka kila mahali kuwaeleza watu haki zao na nini, na ndio tukaipata hii kadhis court. So maimamu wasiwadharau katika ni wanazuoni, wawape nafasi waweze nao kuwa free sasa wadhirishe elimu yao. Maanake mtu anasoma shekhe, amemaliza chuo kikuu, amepata degree, amepata master degree, hata wengine ni madoktori na anaswalisha na ni imamu, alafu watu wanamdharau, wanamwona ni mtu duni, ni mtu tu, kwa sababu mambo haya ungeyazungumziaje kueleza hawa waweze kuwapa nafasi maimamu na kuwa empower at the same time, waweze pia kuonesha zile creative, wawe sijui yes, naam.
Creative. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kama nilivyozungumza
Naam.
mara ya kwanza, kwa sababu gani? Hata Waarabu wanasema man sharafa nafsahu fahuwa sharif, ambaye anaitukuza nafsi yake yeye pia ni anafaa kutukuzwa.
Naam. Kutukuza
Sasa huyu imamu ili apate ile heshima, lazima kwanza aangalie yale maadili, kwamba afanye bidii. Unajua ukiwa imamu mara nyingine unaweza ikiwa hata mitego midogo midogo ya pesa au mingine au ya wanawake, audhu billahi min dhalika, watu waone msimamo wako.
au bila min dhalik. Naam.
Lakini ukionyesha una msimamo, hata tuhuma mbaya zikija wewe hazikupiti.
Yani kweli
Alafu imamu ili usifike na sifa nzuri, uwe na subra kama alivyozungumza, kwa sababu mitihani ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipatikana na mitihani, makafiri walimuita wazimu, walimuita mchawi, wanafiki wakamsumbua nini, na yeye alivumilia, kuonyesha kila mtu ambaye amechukua jukumu la imamu, kuwa imamu au kuwa shekhe au kuwa na ustadhi, atatuhumiwa mambo mbalimbali, lakini ataka awe na moyo mzuri tu, aseme hasbunallahu wa ni'mal wakil.
sallallahu alaihi wasallam.
Pili, imamu ili uwe kiongozi mzuri, yatakana uwe na tabia ya kuchukulia mtu dharura, hata kama lile jambo limekugusa. Siku moja anamwambia mwenzake, unajua tulikutana na mtu fulani amesema wewe ni hivi ni hivi na hivi na hivi, kumtaja vibaya mbele ya imamu. Lakini imamu akasema hapana, wewe ni kama hukumuelewa, yeye alikuwa hakusudii hivyo.
Ndio
Imamu ile jambo limemchoma sana moyo, lakini atakumuonyesha yule
ya kwamba hakumfahamu.
hakumfahamu.
Ndio.
Mimi nimemsikia mimi mwenyewe yule mtu anakasirika, nimemsikia huyu jamaa. Akamwambia wallahi wewe naona hukumuelewa, yeye labda hajakusudia hivyo.
Ndio.
Mwisho yule jamaa alikasirika akaenda zake. Mimi nakwambia sasa, unaona yule jamaa akitoka pale na fikira yake atamwambia, ai, huyu imamu kweli mwenye subra, bali maneno mabaya yamekuja, lakini yeye anachukulia udhuru na dharura.
Wanadharau.
Lakini sisi mara nyingine labda kuna jambo limekuudhi mtu personal, unapanda membari unagonga kweli kweli mpaka mtu anajua unamchukua mtu fulani. Kwa hiyo ili imamu aheshimike, lazima ashikamane na vile masahaba radhiallahu anhu walivyokuwa na Rasul sallallahu alaihi wasallam, walivumilia mambo mengi, kwa sababu uongozi, hata uongozi wa kidunia tunaona zile changamoto viongozi wanapata, matusi, fujo, nini nini nini. Kwa hiyo imamu naye atapata zaidi ya hayo. Naam.
Mashallah. Sasa Shekhu, inshallah tuna Jambo la changamoto lingine ambalo maimamu wanalipitia hasatan ni hili makabiliano baina ya maimamu na viongozi. Tukizungumza viongozi tunazungumzia viongozi kwa ujumla, wawe ni viongozi wa msikiti, wa chairman, wawe pia ni viongozi wa jamii pale machiefs na nini. Pia tuna hawa watu ambao ni wafadhili wanaokuja kutoa sadaka zao, zaka zao, hata wengine kabisa wana kweli wanajitolea katika kuimarisha misikiti, lakini wakawa wao hawana zile sifa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala alitaja kwamba innama ya'muru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama ila akhir al-aya. Wakawa hana sifa hizo, wao tu wakaona kwa sababu ni wao umetoa, ikawa imamu lazima wamlazimishe awe hivi, afanye hivi, aswali hivi, aswalishe hivi, khutba iwe hivi, usifanye hivi. Ikawa imamu amekabiliana nao. Sasa kutoka msikitini akiwa nje pia, kwa sababu ile dawa, kuna machiefs, kuna wale wa nyumba kumi, kuna hao wa headman. Imamu anapitia changamoto hili, na tumewaona wengine katika maimamu hata watu msikitini wakifanya maandamano, wanataka kumpitisha dirishani, wanataka kumzuia mimbari, wanataka wengine hata wamepigwa haswa msikitini. Imamu tumshauri vipi, na hasa na wale wa muswalina tuwashauri vipi kuhusu jambo hili?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Imamu kazi yake manake ni kiongozi, na uongozi ni mpana, na imamu kazi yake yafaa kutoa ushauri. Mfano mtu kama alivyosema shekhe, watu kichwa ngumu. Siku moja niliswali msikiti nikiwa kijana miaka iliyopita mingi sana. Shekhe akatoa pale vile zaka inatakana itolewe kwenye msikiti. Hufai kuwapa watu 100 100, 200 200. Zaka yatakana umpe mtu naye invest. Kama mwakani tumepana watu zaka watu 100, labda watu 50 au 60 waweze kujitegemea mwakani, tuwape wengine.
Ndio.
Lakini ukimpa mtu pesa ya chakula atafaidika vipi?
Hata kuna wengine waweka laini anawapatia bofa kabisa mkati hii ya superloaf.
200 mbili. Sasa shekhe amezungumza darsa vizuri, hata mimi sijakuwa wakati wa talib alilm sana, tidai nimeelewa.
Naam.
Pale pale akamwambia shekhe, tutataka kugawanya zaka msikiti mzima, tena watu wamepewa 500 500. Sasa najiuliza, kwani hawa hawakuelewa huyu imamu ushauri aliopeana? Unaona? So yatakikana kwa mtu Muislamu ambaye ana imani afate ule ushauri, kwa sababu imamu akitoa ushauri wake, qala Allahu qala Rasul, si maneno yake, ni maneno ya nani?
Ya Allah.
Allah subhanahu wa ta'ala, na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ukimdharau na kumkejeli, hata kiserikali, nakumbuka hata hiyo katiba ulisema 2010 KCC pale tuliitwa siku nyingine tukagawanywa katiba kutoa maoni. Sisi Waislamu tulitoa maoni mambo ya mirathi, hatutaki iguswe kwa sababu Mungu ashagawanya, iko hivi, iko hivi, iko hivi.
Ndio. Sahihi.
Bas wakachukua maoni yetu, manake wale wengine walikuwa wanasema mwanamke kama tayari ana bwana anarithi baba yake ya kazi gani? Sisi tukasema hapana, ni haki yake arithi, si lazima aolewe. Lakini sisi tukapata uongofu, na katika maneno tuliyozungumza wao walifurahia zaidi, kwa sababu ni mambo ambayo yanafuatwa na ulimwengu mzima, hakuna cha mila, hakuna cha nini.
Ndio. Naam. Yes.
Kwa hiyo imamu yeye atoe ushauri, sawa, amekubaliwa, amekataliwa, lakini yeye apeane mwongozo na hata kosa watu kidogo wenye kufanya nini, kumuunga mkono.
Naam. Munga mkono.
Naam Sheikh.
Sana endapo sasa itafika masala ya kumpiga vita na nini, tutakuja inshallah kwa kipindi kingine, Allah akitupa tena uwezo. Sasa hivi tukomea hapa, tulitafute kopo la maji ili tuweze kupumzika kidogo. Tunawasihi watangazaji, wasikilizaji pamoja na watazamaji, una maoni, una maelezo, pia vile vile una maswali ya kuuliza, hata unataka kuchangia katika kipindi, piga simu hiyo insha Allahu taala, utaona pale zote Zimewekwa hapo kwenye screen ili tutakapopata nafasi tutajaribu kuyapitia ili kipindi chetu hiki cha Jukwaa la Maimamu iliweze kufana na kuwa manufaa kwa kila mmoja, awe ni msikilizaji au mtazamaji, na sisi wenyewe kwa ujumla. Tutakoma hapa. Subhanallahi wa bihamdi, subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ba'd. Karibuni tena wasikilizaji wetu wapendwa na watazamaji wa kipindi chetu hichi cha Jukwaa la Maimamu. Sheikh Uthman Abdallah, tulipokuwa tunaendelea kupata kopo la maji kidogo, tulikuwa tunazungumzia changamoto ya imamu huyu kufanyiwa madharau na pamoja na wale ambao wakawa na makabiliano kidogo na viongozi wa msikiti. Tuna komiti, tuna wale wafadhili ambao hujitolea usiku na mchana ili msikiti uweze kubaki na sifa nzuri. Kwa kweli wanafanya kazi nzuri na ya kuheshimika na ya kuthaminiwa. Tunaombea Allah Subhanahu wa Ta'ala wazidishe ukarimu huo na awape insha Allah hawa wafadhili matajiri wale Mungu aliwapatia chote kile, waendelee kuimarisha msikiti. Lakini imamu wetu endapo kumetokea, maana hawa ni binadamu, na katika binadamu hata vyombo vikikusanywa kwenye chombo kimoja ukiinua hivi vinapiga kelele. Na sasa binadamu pia wakati mwingine pia na sisi tunakwaruzana, nakuta kumeanza kupatikana yale makabiliano kama tulivyokuwa tukizungumzia. Tulikuwa tuna washauri, tumefika kwa kuwashauri hawa wafadhili na hawa wahisani, wakiwemo wale wasimamizi wa msikiti ambao wametoa muhanga wao, elimu zao, juhudi zao, maarifa yao ili msikiti uweze kuimarika na uonekane. Sasa ningekuomba insha Allahu taala tuwape nasaha ipi ili msikiti wetu ubaki na sifa nzuri na sifa yenye kuthaminika. Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kama tulivyozungumza, imam ni kiongozi wa dini, na alhamdulillah imamu hawezi kufanya yeye mambo yote peke yake.
Naam.
Lazima apate ushirikiano wa komiti, apate ushirikiano wanaosali. Na huyu imamu, nasaha yangu kwa imamu kwanza yastain billahi, atake msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala, awe na ikhlasi na subra vile vile na ukweli, alafu awe na moyo mzito, yani moyo kiasi ambayo moyo unaweza kuhimili matatizo, kwa sababu sio kila anompiga vita imamu ana haki, lakini mwingine ni hasad. Unajua mara nyingi imamu ni mtu ambaye anajulikana zaidi kuliko chama.
Naam.
Sasa hii misikiti mingi mikubwa
Kabisa. Kwanza chama ni hawajulikani kabisa. Na wao pia watake kujitambulisha, sio rahisi.
hawajulikani.
Naam.
Lakini imamu yule za kuwa imamu hata hajui chakula cha usiku atakula wapi, lakini amekuwa maarufu, mtu akimwona ni imamu fulani, mtu amemuona.
Subhanallah.
Ndio sehemu nyingine subhanallah, unakuta imamu mtu alikuwa maskini sana, amekufa, unakuta watu wameenda kumzika maelfu, mpaka watu wanaulizana huyu ni mtu gani na cheo gani?
Ya Allah. Alikuwa na cheo gani?
Sasa mara nyingine inatokea hasadi ya watu kwa sababu huyu, kwa nini yeye ndo anajulikana zaidi kuliko sisi? Kwa nini sisi tunajulikana zaidi? Umeona? Imefika hadi misikiti mingine imamu anaalikwa, mwenye komiti ndo anaenda.
Subhanallah.
Nishawahi kuona imamu alialikwa mkutano fulani, barua ile kuja baada ya imamu mmoja katika komiti akaenda. Kufika pale wakajua huyu leo tutamweza kimbelembele. Yes, hatukumuita amekuja. Wakamwambia sasa hiyo nafasi ya dua ilikuwa ya msikiti wenu, wewe ndo utatupa dua. Ah bana, hapa huwezi, itabidi utoke. Si ilikuwa tumetaka imamu, wewe kwa nini umekuja?
Subhanallah ya Rabbi.
Huwezi kutoa dua, toka, ikabidi atoke zake.
La hawla wala quwwata illa billah.
Sasa mara nyingine ile hasad kwamba huyu kwa nini anajulikana zaidi, kwa nini elimu yake zaidi, kwa nini ndio watu wanampiga vita, nyingine bila sababu.
Naam. Ndio.
Sababu nyingine imamu anataka asibague watu. Wewe ushamjua huyu ni adui yangu, unamjua kabisa huyu ni adui, lakini kaannahu waliyun hamim, humuonyeshi kwamba huyu jamaa ana uadui na mimi na huyu jamaa ndo ananichimba.
Kabisa.
Wewe ukimwona hala sala salamu alaykum, vipi shekhe, yani mnazungumza si stone face kwamba uso saa zote onekana. Rasul sallallahu alaihi wasallam hata wale makafiri saa yote hakuwakunjia uso, anaonyesha kwamba Uislamu ni kitu kizuri.
Alayhi salatu wassalam. Kabisa.
Kitu mtu amekusingizia jambo baya, hasbi Allah wa ni'mal wakil.
Yes, walau kunta fadda ghalidha alqalb.
Usiseme huu bwana anataka kunimwagia unga. Unga gani bwana? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akubariki. Sasa kuwa na hiyo tabia. Tatu, uje imamu aje na program ambayo kila mwaka kwake kuwe na mabadiliko fulani. Sio msikiti miaka 30 huko vile vile tu, si elimu watu wakaongezeka, si nini watu kuongezeka, si ushirikiano pia na maimamu wengine utasaidika sana.
Naam.
Ama kuhusu community wajue hiyo posti ya imam au msikiti wa qibla si cha mtu, membali ya Rasul sallallahu alaihi wasallam.
Ndio. Sallallahu alaihi wasallam.
Ukiwa utamkejeli imamu, utamdharau imamu, umemdharau Mtume sallallahu alaihi wasallam na umedharau dini yako, kwa sababu imamu aliyosoma akipanda membar akifundisha watu dini anasema qala Allahu qala Rasul, kisha ndo anataja sherhe za maulama kama Ibn Taymiyyah amesema hivi, Bukhari amesema hivi, Ibn Hajar amesema hivi.
Sallallahu alaihi wasallam. Sasa. Qala Rasul.
Lakini kwanza haanzi tu Ibn Hajar, anaanza qala Allahu qala Rasul.
Qala Rasul. Tayeb.
Kwa hiyo mtu ambaye anakufundisha qala Allahu qala Rasul yatao muheshimu.
Tayeb.
Hata inasemekana ruya an Ali bin Abi Talib anasema ana abdun liman allamahu harfan, liman allamani harfan, ana abdun liman allamani harfan.
Naam, harf. Liman allamani harfa.
Mimi ni mtumwa kwa yule atakayenifundisha harfu moja.
Harfu moja. Moja tu. Naam.
Lakini leo wangapi utakuta imamu labda alimsomesha kijana nini, akaja mtukana, akaja akamkosea, akaja akafanya makosa gani?
Subhana.
Kwa hiyo ili misikiti yetu mashallah ipate baraka, ipate nguvu, lazima kuwe na ushauriano baina ya imamu na komiti na wanaoswali.
Yes.
Na hata imamu ni mwanadamu, anaweza toa rai yake. Watu wasimpige tu, waseme mashallah shekhe, rai yako mzuri, lakini unaonaje tukichukua rai hii? Hii iko 1 2 3 4, yani kuonyesha watu wanashauriana.
Naam.
Hata hizi swala ambazo tunaswali swala tano kwa siku, hatukuwekewa tu kumwaga maji na kuondoka, tumewekewa ili tukutane, tukutane na jambo tushauriane.
Naam. Shauriani. Tayeb.
Umeona, ikitokea tatizo fawaidi.
Miongoni mwa fawaid za swala.
Kwa hiyo watu waunge mkono imamu, na imamu pia ni mwanadamu, la qadar Allah, labda imamu wetu ana matatizo fulani, yeye ni mwanadamu, badala tumtukane tumpige vita, kuna mashekhe ambao wanainika, waitwe mashekhe mbalimbali pale, waambiwe sisi tuna tatizo kadhaa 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 kadhaa, na imamu wetu naye ajitetee kadhaa kadhaa.
Naam. Kabisa. Ndio. Aitwe pia na ajieleze. Naam.
Uzuri. Na yale ambao watahukumu mashekhe watu wayakubali, sije wakawakejeli tena.
Yes.
Maadam mashekhe wamesema jambo hili, sisi tunaenda upande huu, inakuwa ni matatizo makubwa katika dini.
Kabisa.
Mwanadamu yoyote anapokosea, hatusemi maimamu hawakosei, lakini tuna haki ya kutafuta mtu watatu, third person, ili aweze kufanya nini?
Third part.
Ndio Allah ametoa fa in tanaza'tum fi shay'in ila Allahi war rasul.
Faruduhu ila Allah in kuntum tu'minuna billah,
Mkiwa jambo lolote mtateta mta nini, rudisheni kwa Allah na mtume wake.
kama nyinyi kweli mnadai waumini.
Ni waumini.
Naam.
Ina maana Allah hashuki akawa na sisi hapa, lakini maneno yake.
Yes, naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam aishakufa, lakini maneno yake.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Kwa hiyo pale tutafanya nini? Tutaenda. Lakini kama mtu nia yake ni husuda tu, bado atakuwa ni mwenye kuchimba, mwenye kuwa maneno, ni mwenye kuwa hivi.
Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo ushirikiano ndio nasaha yangu, ili na kwenye ushirikiano mzuri natija itapatikana.
Naam. Tayeb.
Swala watu watazidi wanaoswali, wanaoishi mbali watahamia pale, watoto watasoma, watu watapata tarbia ya Kiislamu, baraka na amani zote zitakuja. Naam Sheikh wangu.
Naam, barakallahu fika wallahi. Kama makomiti, wasimamizi wa misikiti, Wale musallina na watu, kuna watu pia tunawahimiza, kuna watu huswali misikitini, wao ni watu tu maratib tu, wao kuswali sala tano zao tu, na sometimes kama ni nyakati za weekend ama holidays wanakuja kusikiza khutba pale kwa imamu, na wana uwezo wa fikra, wa maarifa na maoni, waweze kuingia, hasa wakiona kuna mambo haya waweze kuingia. Kuna wakati unakuta hao wana maarifa, wana ujuzi, kumetokea tatizo, wanamwachia imamu na komiti yake, na ili hali wameshagundua watu wa komiti kuna dhaifu, kuna udhaifu fulani kutoka kwa chairman, kutoka kwa naibu wake, hawataki kuingia ndani ili waweze ili hali huenda likaleta matatizo mengi. Tumeona misikiti mingi mpaka watu wanadungana visu ndani ya misikiti shekhe, mpaka watu wamewekeana.
A'udhu billahi.
Kuna msikiti imamu alibidi imamu kama ulivyosema kabisa ameweka mpaka uchawi kwenye kibla, ameuchimbia pale.
A'udhu billah.
Na tulipomkalisha tukamuuliza kujitetea kwake alisema, Sheikh, hao watu singeweza kuwaweza kama nisingefanya hivi.
Inna lillahi.
Sasa unaona ni imamu huyo.
Huyu ni imamu.
Zamani 19 ilikuwa 20, 2001 2002 nakumbuka area sitaki kuitaja, katika area yetu ya Nairobi. Usifikiri labda ni ushago hapa Nairobi tu, katika Nairobi County. So tunazungumzia hawa maratib na wale musallina wa msikiti, wawe pia ni wenye wajue kwamba wana masuhulia ya kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kweli. Hivyo unaposema tukati kauli, kuna msikiti ulienea kwa social media, imamu ametolewa nyumba kwa nguvu, ikang'olewa mabati.
Naam, naam. Naam. Subhanallah ya Rabbi.
Umeona? Na wale waliojenga hiyo nyumba hajui nani amejenga, hajui historia yake.
Ya Allah, ya Allah.
Ndani ya Ramadhani 10 la mwisho, maratibu hawa.
Ya Allah. Na family, na watoto imamu.
Sasa unashindwa hawa watu wamefunga, wamevuta bangi, ati imamu tena si nyumba yao, ati imamu kwa sababu hatumtaki. Kuna masala ya kisheria ya kumkataa imamu.
Ndio, ndio.
Swali la kwanza linahusiana na aqida, kwamba aqida yake mbovu, itikadi yake ile ya kikafiri.
Kisa.
Unajua Uislamu umekuja kuondoa zile itikadi mbaya mbaya za ushirikina, za makaburi, za kusujudia watu, za nini
Kabisa, kabisa. Naam. Watu mahirizi vitu na
Sasa amekuja fanya tatizo kubwa kama la ushirikina, pale tuna haki ya kufanya nini?
Kumuondoa.
Kumuondoa aina yote ya ushirikina au bid'a ya kupita kiasi.
Yes. Ndio.
Sisi sote hapa ni tunafata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye na lazima tuletee bid'a ambazo
Sallallahu alaihi wasallam. Zimepita kiasi.
kupita kiasi,
Zina ghulu yani.
au la qadar Allah amefanya jambo kubwa, msikia amesingiziwa, amefumaniwa na mke wa mtu au amempa mwanamke mimba.
Ya Allah. Maadallah.
Sasa
Au binti. Hata kuna mwingine, si tulikuwa na kesi yule anasemekana alifanya kaumi Lutu shekhe.
Audhu billah.
A'udhu billahi
Sasa masala kama haya ya kumuondosha kwamba lazima tumuondoshe, masala ya aqida, masala ya nini, masala ya nini, lakini labda mambo madogo madogo tu, chuki.
naam. Subhanallah ya Allah.
Alafu pia kuna hikma, labda imamu amezungumza hadithi dhaifu au nini, labda wewe umri yako mdogo, si lazima uende ukamwambie, unaweza mtumia mtu, au si pale pale unuke umwambie Sheikh salamu alaykum, hiyo hadithi ni bid'a, inaleta shida.
Ndio.
Lakini baadaye unaweza kumwita kando au ukamwitia mashekhe wazima ukamwambia bwana, kweli kadhaa kadhaa kadhaa, lakini ya haki hivi na hivi na sasa akileta kichwa na kibri itaonekana sasa huyu hataki mambo ya dini.
Kando kamweleza. Ni hivi na hivi. Naam. Kabisa. Naam.
Si lazima kila kitu ufanye nini, umwambie wewe.
Ndio.
Na mara nyingine unaonekana huyu mtu mimi naye hatuelewani, lao nitamwambia ndio itakuwa sababu ya matatizo.
Naam. Naam.
Umuhimu usimwambie, mtafute mtu mwingine afanye nini, amwambie, ili ipatikane sulhu.
Amwambie mtaye.
Manake katika Uislamu wahdatul muslimin ni ubora zaidi kuliko kila jambo.
Muhimu sana, muhimu sana.
Umeona? Na ndio hata Waswahili wanamsema, wanasema kujenga ni kazi, lakini kubomoa rahisi.
Ni rahisi.
Ukiangalia msikiti kama Jamia tunao wote mkubwa huu, kujengwa umechukua muda gani?
Tena mrefu, mali nyingi.
Mrefu sana. Lakini ukitaka kuvunjwa ufiki hata siku tatu. Bulldozer inakuja inapiga inavunja, imeisha.
Kabisa. Inapiga maliza.
Kwa hiyo kuvunja mara nyingi inakuwa haraka. Umeona?
Ndio.
Na katika mambo yanayosikitisha mara nyingi kuja kusikia labda misikiti watu wametetateta, mara nyingine watu wanateta kwa jambo ambalo halijulikani ni jambo gani. Unaona?
Naam.
Na pale mahali taka tu Tupaheshimu msikiti. Sawa, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alimkosoa yule aliyoingia akakojoa msikitini, hajui, akamwambia inna hadhihi almasajid tubna lisala wa qiraati alquran wa dhikrillah.
Sallallahu alaihi wasallam. Kabisa. Sala. Wa dhikrillah.
Ndio mambo matatu: kuswali, kusoma Qurani na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala.
Bas. Kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Naam.
Naam, Sheikh wangu.
Tayeb, inshallah, hakikatan kama tulivyozungumza na tukitaka huyu imamu wetu aweze pia naye ni kad sharafa nafsa, kama ulivyosema, amejitambua, amejielewa. Kujitambua ni jambo muhimu sana. Hata ule mufti wa Tanzania katika ile kauli mbiu yake anasema mtu ajitambue. Sasa kule kujitambua sisi hakikatan maimamu ni ujitambue ya kwamba ni kiongozi, ujue unaswalisha watu. Kuna watu unaswalisha wanaswali nyuma yako, wanakuiga. Kuna wanaiga mfano wako, wanaiga yale kauli yako, wanaenda kuichambua. Huko nyumbani anaketi mama na watoto wake, hata wanamuita jirani wakati wanakaribishana pale, wanakunywa kahawa, kashata na nini, wanaanza kuzungumzia imamu, umemsikiaje? Imamu mbone leo alikuwa na hasira, imamu mbone leo nguo yake. Nakumbuka kuna moja ahli wangu ameniambia, kuna shekhe sintomtaja, ni rafiki yangu, anaambia anapozungumza anakuwa na vitu vingine vyeupe hapa kwa mdomo. Akaniuliza huyu mke wake alipotoka hakumtazama. Unaona, kumbe sisi hata tukiwa katika hizi media, tukiwa katika nini, waumini wanatutazama na wanataka yale yametoka kutokana na sisi yawe kweli yanatokana na matendo yetu. Sio sisi tunaamurisha haya lakini tunatenda mengi mengine. Kwa hivyo kama ulivyosema shekhe, imamu ni awe ni mwenye kuitukuza na kujifahamu na kujielewa na kujitambua. Mwisho inshallah, maadili. Maadili ni kitu kikubwa sana, maadili ya imamu. Katika unajua kuna ilmu ya kusoma vitabu, ilmu hii ya hifdhi kitabillah, tuna mtu kusoma mustalah alhadith kwa muhadith, kuna kusoma hii lugha nahwi sarfu kawa mtu ni qari au kawa wewe ni khatat. Lakini kuna ile maadili Sheikh, ya kuishi na watu ukawa na maadili mema. Huyu imamu tumwelezeje? Alafu ukamilishe pia kwa wale ambaye ni muswalina maadili kwa ufupi bila mukhtasari kwa dakika mbili.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Ama imamu aliyokamilika, manake hakuna mtu kamili.
Naam.
Imamu inatakikana uwe na washauri, hasatan katika mashekhe na tulabul ilmi.
Naam.
Na wakati unajua, mara nyingi hawa maamuma au maratibu wanaweza kukufanya shetani akughuri.
Ya Allah.
Watu waweza kusifu sana, akasema Sheikh Abdullah Shabani bwana, akasema Abdullah Shabani, Abdullah Shabani, mashallah bwana Abdullah Shabani.
Hakuna kama yeye.
Sasa unaona watu wote hata mashekhe wako chini, hakuna mtu atakwambia kitu.
Ya. Subhanallah.
Sasa ukiwa na ujubu kama ile, kubadilika inakuwa ni vigumu.
Inakuwa ngumu kweli. Ya.
Lakini ukiwa inshallah una ma advisors, watu washauri, mashekhe na wengine, kadhia mzito umekuumani, kuna tatizo hapa moja moja, tutasaidiana vipi? Sasa ule ushauri watakaokupa unaenda pale mbele ya maamuma na full confidence, unawambia kweli bwana, ni hivi na hivi na hivi, na msimamo wangu ni hivi,
Naam. Na dalili ndiyo hii.
ndio hii.
Sahihi.
Usichukue hatua umeparuka nini nini, audhu billahi min dhalika. Unavyosema kuna imamu zamani alisingiziwa zina, si mzinifu, hata mimi namjua sasa hivi marehemu, Mungu amrehemu, nyinyi hamumjui.
Naam. Ama rahimahullah.
Sasa kuna siku aliposingiziwa zina akapanda juu ya membari akawatukana, kwani mimi nimezini na mama zenu? Audhu billahi min dhalik.
Subhanallah ya Rabbi. La ilaha illallah wa inna
Sasa lao angepata ushauri, azungumza yale maneno machafu, na yeye angekasirika, angechukua hikma, jamani, hivi na hivi, kama kuna hili jambo nimefanya, leteni bayina, ushahidi.
Naam. Kabisa.
Na nasaha nikimalizia kwa maamuma, kama imamu ana tatizo halifai kumsema sema, tutafute mashekhe.
Ndio.
Kuna mashekhe watu wazima kama Nairobi kina Sheikh Juma Amir, Allah ahifadhi, na wengine kuwaita pale, si wazee peke yake na vijana vile vile.
Ndio.
Jamani, kuna kadhia kadhaa kadhaa, imamu wetu ana tatizo, tushaenda sisi sulhu sehemu mbalimbali, ukakuta labda imamu ndio ana tatizo au ukakuta maamuma ana tatizo, lakini tumekaa pale tunasema imamu, shida yako ni 1, 2, 3, alhamdulillah ukitatua tutakuwa vizuri.
Ndio, naam. Naam.
Na nyinyi pia shida anakaa.
Kabisa.
Lakini mtu wale maamuma wasichukue hatua bila ushauri.
Ndio.
Sasa wale maamuma waliosema waling'oa nyumba ya imamu mabati ndani ya mwezi wa Ramadhani tena kumi la mwisho, lau Mungu angewapa akili na busara, si wangeliita mashekhe.
Naam. Kabisa wallahi.
Ehe, kumi la mwisho, lakini tauba wao wanaenda kumngolea mtu.
Na wangeketi. Subhanallah ya Rab. La tuba la khairi la Lailatul Qadri kullani.
Kisha yule mtu hata vitu vyake vilinyeshewa, kisha anamwambia bwana, sisi sote Waislamu tusameane.
Ya Allah.
Sasa yule alipomfanyia unyama yeye alikuwa kafiri. Kwa hiyo nasaha yangu pande zote zote tuangalie dini.
Tuangalie dini.
Pale inshallah tutaenda vizuri.
Ya Allah.
Barakallah.
Umezungumzia imamu mwingine au watu wanalalamika hatuna wale ambao tunaweza kuwaelekea endapo inapatikana matatizo kama hayo. SUPKEM yuko pale, alhamdulillah, ni chama cha Waislamu na Mungu awajazie kheri chairman na wasaidizi wake, kwa sababu ni umbrella ya Uislamu. Lakini maimamu wanaona hawezi kuelekea kule. Wakija upande wa hapa CIPK, mwaonaje? Kuna Majlis Ulama hapa Nairobi, Jamia Mosque, wapewe namba kama Sheikh Jamaluddin ni miongoni mwao kama I think pia na CIPK waulize namba yao, kwa sababu CIPK saizi na maimamu members takriban 670 na kitu, maimamu na maustadhi na wahubiri. Hapo hawezi kukosekana watu watatu, wanne, watano, kwa kweli wamechaguliwa, wameaminika, wanaweza kwenda kuketi kikao na wale imamu na pamoja na musallina na komiti kweli kweli wakatatua, na tumetatua mengi kama unavyosema shekhe. Kwa hivyo ni vizuri inshallah mtauliza, ni vizuri mpige kama tulivyokueleza, sisi hatupeane namba zetu hapa, mtauliza Jamia TV watawapatia namba ima ya Sheikh Uthman Abdallah, au waweza kupatia namba yangu, au hata kupatia namba ya chairman, kwa sababu zote ziko hapa. Waislamu, ili tusije tukaharibu ikafika mahali tukaweza kuumizana tena nyakati zile tunge, kama vilivyosema shekhe, hakika siku 10 za akhiru Ramadhani ni siku takatifu, kila mmoja amenywea, amenyenyekea. Mimi hata sipendi kutoka nje shekhe, nisije ni labda ni kwa sababu alafu wewe ndio Muislamu umechukua, unafikiri watu mpaka group ipatikane uende wang'oe shekhe, kuna nyundo, kuna misumari, kuna kutoa mabati, kuna pale yatapangwa, kuna nini, watu tena siku 10 za mwisho wa Ramadhani. Wallahi jambo la kushangaza. Hata kama angekuwa kweli muovu huyu angekuwa ni ndio. Inshallah kwa Mungu akipenda, wiki ijayo tutakapokuja tutakuja kuzungumzia, inafika kiasi mpaka imamu huyu watu wanakula njama kumweka jela, wanakula njama kumuua shekhe, wanakula njama kumuua na imamu wao. Na ukitazama, ukiangalia sana zaidi, wakati mwingine kweli imamu ana makosa, lakini hafai kufika kiwango hicho. Na pia hawa nyinyi wanaompatia, wanaochukua majukumu haya na mpaka wanaweza ni mwanadamu, ni imamu wao, ni Muislamu wenzao. Inshallah tutazungumzia wiki ijayo. Hapa tutakoma tukisema kwamba jazakumullahu khairan. Kwanza tunashukuru, tunarudishia shukrani Jamia TV chini ya Jamia Committee na Majlis Ulama yote ya Jamia Mosque kwa kutupa nafasi hii tuweze kuzungumza na maimamu wetu, tuweze kuwaelekeza, tuweze kuwanasihi, tuweze, kwa sababu sisi tuko nao. Haya tunazungumzia yamenipata, yamempata shekhe, kwa sababu sisi tuko ni maimamu, tuko pande upande, tunazungumza yale yametutendea na tunayaona katika maisha yetu. Tunashukuru Mungu awajazie kila la kheri na awapatie, aendelee kuwapatia hikima kwa kuongoza umma na kusaidia umma, na awape afya nzuri. Na tunashukuru pia ndugu zetu wanayo katika studio hapa Jamia TV, naona vile wana wakitusaidia ili kipindi chetu kiweze kufikia wasikilizaji na watazamaji kwa njia murua kabisa. Tunakomea hapa tukisema Kwa inshallah wiki ijayo, Mungu akitupa uzima na afya, tunasema subhanallahi wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika.
Ashhadu an la ilaha illa anta.